Tutafanya naye kule nje.
Abdul sogea, Abdul sogea.
Haya. Njoo na mimi nikupe mkono.
Shikamoo. Salama, habari yako?
Haya bwana, leo tumekutana kwa bahati.
Kweli.
Asiongere sana.
Asante, nashukuru.
Nafurahi sana kuona umejitahidi sana.
Asante sana.
Na wazima nafurahi sana sana, na naombea dua.
Asante sana.
Ai, umenifurahisha sana.
Kweli eh? Ile ya juzi ile.
Sana sana. Ile siku ya kwanza haitoshi.
Ile waliokataa.
Ile siku ya kwanza inayokataa huwezi kuamini
Eh.
Mshikaji wake.
watangazaji wa Uingereza wote walikuwa wanalalamika.
Oa.
Eh.
Niwashie mic, weka hapo. Weka mic, washa mic, weka hapo kati.
Kwa nini kataa ile goli? Ile goli haiwezekani, ina kasoro gani? Yaani wenyewe mpaka baadaye imekuja
Weka mwanangu, weka.
Baadaye imekuja ku replay yule namba 7 alikuwa offside.
replay kumuona yule namba 7 kwamba kidogo Mkorea, Mchina, Mjapani sijui
Mjapani alikuwa offside, alikuwa offside.
Washa mic, washa mic.
Alafu hebu niambie, hebu nipe kwanza niambie habari ya Genk. Wewe unazungumza, unajifunza Flemish ile lugha yao au hapana?
Da, ile nimeikataa mimi.
Kwa nini bwana?
Eh bana, vipi jamaa?
Wakongomani wote unazungumza, unajua. Kwanza hebu niambie, Lubumbashi ulijifunza Kifaransa au kujifunza?
Nafikiri kidogo nakielewa na kizungumza.
Kidogo. Na Kiswahili yao ile ya jamaa yangu wa Yanga, nani anaitwa huyo Yanga?
Zaela.
Basi fika hata uongee naye. Kwa wapi yule Lubumbashi au wa Kinshasa yule?
Wale wa Kinshasa wale.
Ah, yeye ni wa Kinshasa. Hebu niambie kwanza, ulikuwa umewapania Liverpool au bahati bahati tu chance imekuja?
Hamna, mimi nafikiri kazi tu ile. Kazi siku zote inakuwa iko pale kwenye level ile. Inategemea Liverpool or wherever.
Alafu unajua nikwambie pale bahati yako alilala kidogo, unajua?
Yupi huyo?
Huyu ambaye ulikuwa umempita, unajua? Yule yeye alishangalia anataka kurudi hivi, unajua walimwambia, yani wale wenzake walimwambia muangalie huyo.
Hiyo ni mechi ya pili ya kwanza.
Ya pili, ya kwanza sitaki kuzungumza basi umenichezea kama Alan Shearer pale, umemparamia yule kwanza sikutegemea. Wewe na kilo zako 50, mimi sikutegemea kama unaweza kumparamia mtu. Kwani unafikiri Waingereza kwa nini walipenda lile goli? Kwa sababu ulivyomparamia yule.
Kwa ndo magoli yao ya.
Alikuwa Fabinho, alikuwa na yule nani?
Alikuwa Milner.
Alikuwa Milner. Mkongwe, kumbe ulimparamia mkongwe.
Nilifahamia mkongwe.
Alafu yule kifaru yule usimuone vile, au umesahau?
Namjua, nimemuona vizuri. Nimemuona.
Sasa hebu niambie, nipe kwanza habari ya Ubelgiji. Kompany karudi, Anderlecht watawapa tabu mwaka huu au unafikiri nini?
Mimi nafikiri wako kwenye difficulties, hawafanyi vizuri.
Wanafanya vizuri.
Wamesajili wachezaji wale wakongwe wakina Nasri, wakina Chadli, lakini still hawafanyi vizuri.
Najua. Bado.
Wako chini. Wana timu nzuri, wanacheza mpira mzuri, lakini matokeo hawapati.
Lakini mbele nafikiri umaliziaji wao sio mzuri bado. Alafu hebu niambie Genk kule, unajua uko pembeni, sijui kama wanajua kule pembeni kidogo uko unaenda mjini unatembea, sawa Wakongo wako wengi Ubelgiji najua na, lakini uko unatembea haraka wanakugundua pale, wanakujua.
Kwa Genk ya dakika moja tu ambayo ninakuwa nje.
Alafu sasa nitakwambia kuna ndugu yangu uko Genk, nitakukabidhi kwake, wako wengi.
Okay. Sawa.
Alafu na mwingine tena yuko Brussels.
Process.
Lakini sasa mimi sitaki kukaa huko bwana, mimi nataka uondoke sasa.
Inshallah.
Mungu akujalie, yani hizi kazi ulizonifanyia hizi mechi za Liverpool inatosha. Napoli bado unaongoja, unataka nao kuwajaribu. Unataka kuwajaribu. Koulibaly unalionaje kwanza? Unajua linakaa linakulia biti lile, unajua saa zote unajua mimi ninamuona kabisa ule saa zote yuko anapiga kelele cover hapo ili yeye abaki apate ile chance ya
Mzuri yule jamaa. Beki mzuri sana.
na sana ase ana nguvu.
Mzuri sana, tough.
Ana nguvu yani inataka nini? Sasa wewe unafikiriaje hapo? England agent wako anasemaje? Sasa na wageni hapa.
Ah, okay.
Unajua timu moja maarufu sana Colombia inaitwa Independiente Medellin, ndio huyu rais wao anakuja.
Independent, eh. Ah, nakuja eh.
Kwa hiyo ndio nampokea hapa. Lakini sitaki ushabiki wenu wa kuja kuchukua chukua. Huyu huyu tumeongea inatosha. Sasa nimefurahi kwanza, nimefurahi kukuona.
Haina shida daktari, shukrani sana.
Haya, asante.
Ngoja sisi tukapumzike basi.
Haya bwana, nene mkapumzike. Ongea ongea kidogo na hao, usiwakatishe tamaa.
Na haya, hamna shida.
Kidogo ongea nao.
Hamna, hao wamenisubiri muda.